Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC. Hongereni sana Zaka za Kazi.
Asante sana. Limekuwa jambo zuri kushinda, lakini kushinda kwa magoli mengi limekuwa jambo zuri sana na tumefurahi.
Sawa, mmepata alama tatu mbele ya Ken Gold. Pengine udogo wa Ken Gold umepelekea nyie kupata ushindi ama idadi kubwa ya magoli katika mchezo huo leo.
Kusema udogo sio sawa sawa sana. Kwanza na wadharau, hii timu ya ligi kuu kama tulivyo sisi, kama alivyo timu zingine zote 15.
Lakini ndio wamepanda daraja msimu huu.
Yes, na hii sio mechi ya kwanza kucheza, na kama ingekuwa udogo wao huo wameshakutana na timu zingine ambazo zimewazidi umri labda muda mrefu kwenye ligi, lakini hawakuwafunga nne. Ni kwamba tulikuwa na siku nzuri uwanjani na mambo yetu yalikuwa. Unafahamu kwenye mpira kuna wakati mambo yanakuwa hayawi, kwa hiyo mnaweza mkawa mnakosa magoli sana, lakini leo mambo yetu yalikuwa. So tukafanikiwa kupata haya magoli. Tulikuwa katika siku njema, tulijiandaa vizuri na tumefurahi sana.
Kitu gani kinakuwa kigumu kwenu mpaka mnashindwa kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo haya?
Nadhani hii mechi ya ngapi tunashinda mfululizo wa tatu. Nadhani huu ni mwendelezo mzuri, sio mwendelezo mbaya. Tumeshinda mechi tatu na zote hizo mechi tumeshinda. Tumekuwa na idadi nzuri ya magoli, tulishinda 1-0, 2-0, 4-1, sio mbaya sana, mwendelezo mzuri. Lakini ukitazama ligi kwa ujumla hadi sasa, matokeo yetu sisi na matokeo yetu ya msimu uliopita tofauti ni alama moja tu katika hatua kama hii. So sio kitu kibaya sana cha kukatisha tamaa.
Sawa, Zaka za Kazi, tangu kocha mpya ameanza kazi Rachid Taoussi, kuna mapendekezo yoyote ambayo ametoa kwenye dirisha dogo la usajili kwa upande wa wachezaji?
Hapana, mwalimu anataka kwanza kuangalia wachezaji wake alionao. Na amesema kikosi alichonacho ni bora sana, ila kinahitaji tu kuzoea anachotaka yeye. So hakihitaji sana kuongeza watu wengi. Anyway, kwenye usajili ukija unaweza kuongeza mmoja wawili, lakini sio mahitaji sana, labda apatikane mtu exceptional kweli kweli, yani kwamba tulionao amewacha mbali kidogo ndo anaanza kachukuliwa, lakini sio emergency, sio lazima sana kwamba kuna viraka vingi vya kuziba, hakuna.
Ushindi huu ambao mmeupata leo, ushindi wa magoli 4 na alama 3, unaenda kuamsha morali kwa kiasi gani?
Ni kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye kushinda mchezo uliopita na michezo mingine iliyopita, so ni mwendelezo tu, ile morali tayari iko juu, tunaendeleza ile morali tu, na umeona dakika za mwisho hapa tumeruhusu goli, kipa kachukia sana, imemuuma kwa sababu nataka tumalize kwa clean sheet, kwa jambo zuri zaidi, lakini halijawa. So hicho ndo labda hiyo kidogo inaweza ikatengeneza kupunguza ile furaha ambayo ingekuwepo. Lakini mwisho wa siku ushindi ni ushindi na ushindi ni mkubwa, tumefurahi.
Zaka, tulishuhudia Ken Gold wakienda kukipiga na Young Africans na Yanga walipata ushindi mwembamba sana dhidi ya Ken Gold, lakini nyie mmeshinda magoli mengi. Ni ishara kuwa Azam FC ni timu bora kuliko Young Africans?
Sipendi kuzungumzia sana wengine. Cha msingi sisi tumeshinda basi inatosha. Sipendi kuzungumzia sana timu zingine.
Project ya Azam imeiva kwa ajili ya kugombania ubingwa au bado inatengenezwa?
Tupo kwenye mbio za ubingwa. Tupo kwenye mbio za ubingwa na tunatengeneza huku tunashindana. Tunatengeneza huku tunashindana, hatuko mbali sana. Katika hatua ambayo ligi ipo, kila kitu kinawezekana. So sisi matumaini yetu yako hapo, tuendelee kuokota hizi alama tunazozipata kidogo kidogo, halafu tuangalie huko nini kitakuwa mwishoni.
Ubora ama kiwango cha Feisal Salum unakizungumziaje, Zaka za Kazi?
Feisal ni mchezaji bora, mchezaji mkubwa, mchezaji maarufu na vyote anafanya kwa wakati mmoja. Akiwa uwanjani anacheza kwa ubora wake wote, anajitoa kwa jasho lake lote kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio, sio tu kwa ajili yake binafsi, kwa ajili ya timu. Ndio maana unamuona Feisal ana drop mpaka chini, anachukua mipira kwa nafasi anayocheza. Hakuna ambaye angemlaumu kama asingekuwa na drop kama anavyo drop yeye. Maana yake anaongeza kilomita nyingi zaidi za kukimbia, ni kwa ajili ya timu. So licha kwamba mchezaji mkubwa maarufu na kila kitu, lakini bado anakubali kuteseka uwanjani kwa ajili ya timu, na hicho ni kitu kikubwa sana ambacho tunamheshimu nacho sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.